Abdulrahman Kinana tena tena nini?
Ndio.
Aachia ngazi uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mara ya tatu mfululizo kwa marais watatu tofauti. Mwaka 2012 alitangaza kustaafu siasa akikitumikia chama hicho zaidi ya miaka 25 kama mjumbe wa kamati kuu na kusema anawaachia vijana wakitumikie Chama cha Mapinduzi CCM. Miezi kadhaa baadaye akaibukia ukatibu mkuu baada ya kuteuliwa na rais mstaafu Dr. Kikwete. Mwaka 2018 akatangaza tena kustaafu ukatibu mkuu mbele ya rais marehemu Dr. John Magufuli, akakubaliwa kiti chake kikazibwa na Dr. Bashiru Ali. Miaka mitatu baadaye akaibuliwa tena, safari hii akiwa makamu mwenyekiti CCM Tanzania Bara. Jana akatangazwa kukubaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kustaafu kwa kujiuzuru, akitoa sababu zile zile alizozitoa mwaka 2012 akazitoa tena mwaka 2018, na safari hii ametoa tena
Sababu zile zile.
Mara zote alipojiuzulu paliibuka minong'ono akihisiwa kususa kwa kutofurahishwa na maamuzi yanayoonekana kuto kufuata matamanio yake. Habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4. Ni gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako leo hii kwenye Muhuri wa Moto hapa Vitamin Asubuhi.
Mzee wetu Kinana
Abraham
Kinana comrade
amerejea kwenye bench,
gwiji kabisa huyu wa benchi,
endelea kupata gahawa na kwenye maamuzi kama haya, kwa namna ambavyo umetusomea Brown, si mara ya kwanza na sababu huwa ni
Yeah. Kabisa zile zile
Zile zile.
Nimeona ile barua ya Mheshimiwa Rais
ya mzee wetu, ile ya Mheshimiwa Rais ambaye ameridhia sasa.
ya kuridhia ombi. Nasema kwamba haikuwa rahisi kukubali ombi la Kinana.
Haikuwa rahisi kabisa Kinana.
Lakini kwa kuwa amerudia mara nyingi ameona okay, ngoja amkubalie bwana, okay sawa, pumzika. Unaonaje bwana Brown? Chapa kazi. Mzee amerejea kwenye bench
Mimi namuita gwiji wa benchi.
na kule kwenye benchi anakwenda kukutana na vijana wake.
Okay, ndio vijana wake ndio.
Nape Moses Januari Makamba wanaendelea kunywa gahawa.
Na huye Makamba. Sasa
Kuna wengine ambao wao wanaona tu ni sawa Kinana sasa hivi kuachia ngazi ni sawa tu, kwa sababu labda kuna wengine ambao wao wanaangalia utendaji wake tangu amepewa hiyo nafasi kwa kipindi hiki kingine, yani kwa awamu hii ambayo sasa hivi ndo ameamua kwenda bench.
Yeah.
Yani kuna maoni tofauti tofauti. Mimi sijui nitoe yangu.
Karibu sana.
Toa.
Karibu sana.
Toa.
Mimi yangu naona sawa tu.
Okay.
Hapo hujatoa.
Naona ni sawa kwa Kinana kwenda kupumzika.
Benchi. Pigo kwa baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Pigo.
Pigo kubwa sana kuondoka Kinana pale kwenye ile nafasi.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye alikuwa ni moja kati ya wale ambao yupo kwenye mchakato wa maridhiano wakati wote, unajua alikuwepo pale kama kiungo muunganishi.
Wa maridhiano.
Sasa Brown, kwani Kinana ameondoka na ofisi?
Hajaondoka na ofisi, lakini je, atakayekuja atacheza kama alivyokuwa anacheza Kinana?
Ofisi si bado zipo? Sio tunaamini kwamba unapoondoka unaacha mafaili. Yule anayekuja anayakuta yale na anaweza pengine kuwa na ya kwake vile vile.
Na tumesema pia kwamba hatoki kwenye chama, yupo kwenye chama, kwa hiyo anaweza kutumika kama mshauri kwa namna yoyote ile.
Yes. Ila nawaza namna jinsi alivyokuwa anaicheza Kinana ile game ya maridhiano ile, kwamba atakayekuja ataweza kuicheza vile vile.
Ndio.
Unajua kukana kina Mbowe wakati fulani kwa muda mrefu mnajadili jambo, Mbowe huyu hapa, wakati fulani Mnyika huyu hapa, Wakati fulani pia mheshimiwa huyu hapa, mheshimiwa rais, mwenyekiti wa chama chako, wewe unakaa katikati pale.
Sema
Lete leo na wewe lete. Unasema jamani hapa tunaenda hivi.
sasa Na ndio maana ya ukongwe, tunazungumza ukongwe.
Kongwe ni dawa.
Uzoefu. Lakini ambacho kinanifurahisha zaidi ni kuona Tanzania tumefika kwenye point ya kwamba mtu anaona okay, sasa inatosha.
Vitamini Asubuhi. Vitamini Asubuhi.